Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du, tibtum wa taba majlisukum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli al-bushra alladhina qala fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Thumma amma ba'du. Ayuha alahibba, ni fursa nyingine tunakutana ikiwa lengo ni kukumbushana, kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Uislamu. Na kwa kuwa munasaba uliopo mbele yetu ni munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeonelea ni vyema kuzungumza baadhi ya masail, baadhi ya mambo yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi nawe tutaendelea kujumuika kupitia kipindi hiki ibada ya siyam au ibada ya funga, ibada ya funga katika Uislamu. Tutakuwa na mwendelezo wa vipindi kadhaa tukizungumzia masala mbalimbali kuhusiana na asiyam. Katika yale ambayo tutagusia, tutaeleza mafuhumu siyam lughatan wa shar'a, maana ya siyam au maana ya funga kilugha na kisheria. Tutagusia kadhalika faida za funga, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, jinsi gani mwezi unaingia na mwezi kumalizika. Tutazungumzia kadhalika aina za siyam na vigawanyo vyake, masharti ya funga, nguzo za funga, watu walioruhusiwa kuacha kufunga na aina za ruhusa walizopewa na sheria. Lakini pia katika yale tutakayokuja kuzungumza, tutazungumzia muftirat au mufattirat as-siyam, vitu ambavyo vinamfunguza aliyefunga. Tutakuja kuzungumzia makruhatu siyam, vitu ambavyo ni makruh aliyefunga anatakiwa kuviepuka. Tutakuja kuzungumzia kadhalika muharramatu siyam, vitu ambavyo ameharamishiwa mtu aliyefunga. Tutakuja kuzungumzia pia namna ya kulipa funga. Tutagusia kwa wasaa tutakaopata salatu tarawih pamoja na baadhi ya makosa yanayofanywa na asaimun, watu waliofunga. Vile vile mbeleni tutakuja kuona baadhi ya funga za sunna. Pia tutapata wasaa wa kuzungumzia Lailatul Qadr na masala mazima ya al-i'tikaf. Lakini pia tutagusia yale yote yanayohusiana na al-ashru al-awakhiru min Ramadan, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadan. Lakini bila ya kusahau tutakuja kuzungumzia kadhalika zakat al-fitri min Ramadan, kisha tumalizie kugusia baadhi ya adabu za sala ya Idi. Tunayazungumza haya kwa ujumla ili Muislamu angalau iwe ni sehemu ya kujikumbusha na kujifunza namna gani ataifunga funga ambayo itakuwa ni funga sahihi. Na sote sisi lengo letu ni tufanye ibada ala basira, na ndiyo agizo la Allah Azza wa Jalla, tumwabudu Allah Azza wa Jalla ile hali ibada tunayoifanya tunajua utaratibu wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam ametufaradhishia kutafuta elimu, akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislam. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, elimu ambayo ni lazima wewe kuitafuta ni ile elimu kwenye kitu ulicholazimishwa kukifanya. Wewe ni Muislam uliyekalifishwa shar'an, unatakiwa kuswali, ni lazima ujifunze fiqhi ya sala, elimu ya sala. Wewe ni Muislam umekamilisha masharti ya kutoa zaka, lazima ujifunze fiqhu az-zaka. Wewe ni Muislamu ambaye unatakiwa kuhiji, una uwezo huo, umekamilisha masharti hayo, kabla ya kwenda kuhiji lazima ujifunze fiqhu al-hajj. Kadhalika kwenye asiyam, madamu wewe ni Muislam uliyekamilisha vigezo na masharti, wajaba alaika siyam, kufunga kwako imekuwa ni wajib.
Fayajibu alaika aidan an tataallama fiqha siyam, ni wajibu kwako kadhalika ujifunze fiqhi ya kufunga. Hili ili tutoke kwenye yale mazoea ya funga za kizamani ambapo kiasi kikubwa ilikuwa inaonekana ili funga yako iwe sahihi ni lazima ikupe tabu sana, itakuwa ndio funga ya sawa. Tulikuwa tunaambiwa kwamba aliyefunga haruhusiwi kuoga mfano mchana wa Ramadhan, haruhusiwi labda kupiga mswaki mchana wa Ramadhan, na hata jua linapozama inawezekana adhana ya swala maghribi inatoka, unaambiwa usifungue mpaka adhana imalizike. Labda ukija kwenye kula daku unaambiwa kula daku mwisho saa 6, ikishavuka saa 6 marufuku tena kula daku, na mambo mengine mbalimbali ambayo watu walikuwa wanayafanya kimazoea, na tunawadhania kheri wazee wetu waliotupa utaratibu huo. Yamkini hayo yalikuwa ndio maarifa yao, lakini ni muhimu kujifunza fiqhu siyam kwa mujibu wa kitabu cha Allah Azza wa Jalla na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibada ya funga katika Uislamu. Tunapoanzia ni mafhumu siyam lughatan wa shar'a. Tunapozungumzia as-siyam au as-sawmu, haya ni maneno mawili yote yana maana moja. As-sawmu au as-siyam ina maana ya ibada ya kufunga. Nini maana ya as-sawm katika lugha ya Kiarabu na nini maana ya as-sawm katika lugha ya kisheria? Wanasema wanazuoni, Allah warahamu na wahifadhi, as-sawmu was-siyam lughatan, neno hili as-sawm au as-siyam katika lugha ya Kiarabu maana yake al-imsaku. Al-imsak ni kujizuia kufanya kitu. Kwa hiyo anasema kwa mfano Mwarabu anaweza akasema swama naharu, mchana umejizuia. Wakati gani? Idha waqafa sairu shams, kama jua limestak halitembei, bimaana kama vile masaa hayaendi, mchana hausogei. Wanatumia neno as-saum kwa maana lile jua kuto kutembea, wanasema swama naharu ay waqafa sairu ash-shams. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Quran habari za Bi Maryam al-Batul, Allah mrahamu, inni nadhartu lirrahmani sawma, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, mimi nimeweka nadhiri kwa Ar-Rahman kukaa kimya, ay alimsak anil kalam. Inni nadhartu lirrahmani sawma ay samta, mimi nimeweka nadhiri kwa Ar-Rahman, kwa Allah ya kukaa kimya. Falan ukallima al-yawma insiya, leo sitamsemesha mtu. Kwa hiyo hata ile kusema falan ukallima al-yawma insiya ilikuwa ni kwa ishara, kwa sababu tayari ashaweka nadhiri ya kukaa kimya. Kwa hiyo hapa neno as-sawm likatumika kwa maana ya as-sukut wa tarkul kalam, ni kule kunyamaza na kuacha mazungumzo. Inni nadhartu lirrahmani sawma ay samta, wasamt huwa al-imsak anil kalam. Kwa hiyo tunarudi pale pale, as-sawmu lughatan al-imsak. Kwa hiyo neno sawman likafasiriwa kwenye aya inayofuata, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Kwa hiyo saumu yenyewe kumbe ni kuto kuzungumza na binadamu yoyote. Hapa neno as-sawm likatumika katika maana yake ya kilugha, as-sawm bi maana al-imsak. Mshairi mmoja wa Kiarabu anaitwa An-Nabighatu Dhubyani aliwahi kutumia neno as-sawm kwa maana hiyo hiyo ya kujizuia na kitu fulani. Akasema akiwa anawaelezea farasi wa vitani, anasema khailun siyamun wa khailun ghairu saimatin tahta al-ajaji wa ukhra ta'luku lujama. Lujuma. Khailun siyamun ay khailun siyamun bimaana mumsika ani suhail au mumsika ani alharaka. Kwenye vita kuna wale farasi ambao nusiyam alqaima bil i'tilaf, wamejizuia na kutembea, wamejizuia labda kula, wapo tu. Wa khailun ghairu saima, lakini kuna farasi wengine hawajajizuia. Tahta alajaji, hawa wako chini ya vumbi, vumbi la vita, vumbi la uwanja wa vita. Wa ukhra ta'luku lujuma, na wengine wamefungwa kamba midomoni mwao tayari kwa ajili ya kuingia kwenye mapambano. Kwa hiyo khailun saima, mumsika anil haraka la tataharrak. Katumia neno saima bimaana alimsak kwenye farasi au kwenye wanyama. Kwa hiyo ashahid min hadha, neno as-saum katika lugha ya Kiarabu linatumika kwa maana ya al-imsak, kule kujizuia. Ibn Manzur kwenye kitabu chake Lisanul Arab, kamusi kubwa hii ya Kiarabu, anasema as-saum Kufunga ni tarku taami washarabi walkalami, ina maana ya kuacha kula, kunywa na hata kuacha kuzungumza kunaitwa as-sawm. Qala, anasema hivi, Waarabu wanaweza kusema sama yasumu sawman wa siyaman wastama wasawmu fi lugha. Kisha akasema na neno as-sawm katika lugha ya Kiarabu al-imsaku ani shay'i watarku lahu, ni kujizuia kufanya kitu fulani na kuacha kufanya hicho kitu. Kisha akasema waqila lis-saimi saimun, na aliyefunga anaitwa saim, mfungaji, liimsakihi anil mat'ani wal mashrabi, kwa kule kujizuia kwake kula na kunywa, wal mankahi, na kujizuia kufanya tendo la ndoa. Qala waqila lisamit, lakini pia mtu aliyenyamaza akaacha kusema anaitwa saim, linatumika neno as-saim liimsakihi anil kalam, kwa kule kujizuia na mazungumzo. Waqila lilfarasi saim, lakini pia farasi anaweza kuitwa saim liimsakihi anil alafi ma qiyamihi. Qala Abu Ubaida, amesema Abu Ubaida, kullu mumsikin an taamin au kalamin au sairin fahuwa saim, kila aliyejizuia kusema, mfano sema leo sisemi na mtu yoyote, au aliyejizuia kula au aliyejizuia kutembea, huyu anaitwa saim kwa kule kujizuia kufanya kitu fulani. Kwa hiyo lafdhi au neno as-sawm au as-siyam katika lugha ya Kiarabu ni al-imsak. Na tumeanza neno as-sawm kilugha kwa sababu hii maana ya kilugha ina mahusiano na maana ya kisheria. Nini maana ya as-sawm au as-siyam katika sheria ya Allah Azza wa Jalla? Wanazuoni wa sheria wameitambulisha ibada ya as-sawm kwa taarifati mbalimbali, lakini miongoni mwa taarifu ambazo wanasema wanazuoni ni at-ta'rif al-mukhtar, ni taarifu ambayo inaonekana ni jami', ni mani', ni taarifu pana inayokusanya maana ya siyam, inayozuia kisichokuwa siyam kuingia kwenye definition hiyo. Wakasema as-sawm shar'an, ibada ya kufunga kisheria au funga kisheria, huwa at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah azza wa jalla bil imsaki, kwa kujizuia. Bimaana funga tunayozungumzia kisheria ni ibada unayoifanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Inakuwaje ibada hiyo? Bil imsaki, kwa kujizuia, biniyatin, tena unajizuia ukiwa na nia kwamba najizuia anil akli washurbi, naacha kula, naacha kunywa, wasairi almuftirati, na naacha kufanya vingine vinavyofunguza, na naacha hivi kwa nia ya ibada kwa ajili ya Allah. Qala min tulu'i alfajri thani, kujizuia huku kunaanza pale inapochomoza alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Min shakhsin makhsus, na kujizuia huku kunafanywa na mtu maalum. Si kila mtu anaweza kujizuia kwake kukawa ni kufunga, hapana. Min shakhsin makhsus, kujizuia huku kunafanywa na mtu maalum. Tutakuja kumuona huyo mtu maalum anazo takriban sifa 7. Tutakuja kuona kwa wakati wake insha Allahu taala. Bishurutin makhsusa, lakini pia mtu anajizuia kwa kutimia masharti maalum, kwamba kunapokuwa na sharti hili na hili na hili, hichi ulichokifanya cha kujizuia kula, kunywa, kufanya vyote vinavyofunguza ndio inaitwa as-sawm. Hii ni taarifu ambayo wanazuoni wameikubali na wameichagua kuwa ni taarifu jami' mani' li as-siyam, ni taarifu iliyokusanya maana pana ya funga na inayozuia ibada nyingine isiyokuwa as-sawm kuingia kwenye taarifu hii. Kipengele cha kwanza kinachoonekana kwenye hii definition, at-ta'abbudu lillah, ni kujizuia ambako nia yake ni nia ya ibada. Unajizuia na nini? Kula, kunywa na kila kinachofunguza. Taban hapa yametajwa mawili katika makubwa yanayofunguza ni kula na kunywa, lakini tutakuja kuona kwenye mlango wa kujitegemea ni vitu gani mtu aliyefunga akifanya anakwenda kuiharibu ile saumu yako au saumu yake. Kwa hiyo ni kujizuia kula, kunywa na kujizuia na vyote vinavyofunguza. Hivi ni vitu ambavyo uliyefunga, uliyeingia kwenye ibada ya funga unatakiwa uviepuke. Kwa muda gani? Kipengele cha pili ni kuanzia inapoingia alfajiri ya kweli mpaka jua linapozama. Hayo yote pia tutakuja kuyaona kwa mapana zaidi alfajiri ya kweli Tunaijuaje? Kwa sababu kwenye alfajiri kuna alfajiri mbili, alfajru alkadhib na alfajru as-sadiq. Kuna alfajiri ya uongo na kuna alfajiri ya kweli, na kila alfajiri ina sifa zake. Alfajiri ya uongo kuna namna ya kuijua ili mtu isimchanganye, na alfajiri ya kweli pia kuna namna ya kuijua. Kwa hiyo muda wa kujizuia ni kuanzia inapoingia alfajiri ya kweli ila ghurubi shams, mpaka jua litakapozama. Pia tutakuja kuzungumzia kwenye kipengele cha jua kuzama, ni kwa kiasi gani jua likizama aliyefunga anatakiwa afungue, kwa sababu wapo ambao wanasubiri mpaka kiza kabisa kiingie ndio wanafuturu. Na hoja yao ni kauli ya Allah azza wa jalla, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni hiyo funga mpaka usiku. Wakasema muda ambao aliyefunga anatakiwa afungue ni usiku kwa mujibu wa aya, lakini aya hii imeteremka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio mfasiri mkubwa wa Qur'an, na wala hili halina shaka. Je, yeye alipokuwa anafunga kufungua anasubiri mpaka kiza kiingie? Hakuwa anafanya hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Kikubwa alichokuwa anazingatia ni ghurubu shamsi, kuzama kwa jua, lakini tutakuja kuyaona hayo bitafsil fi hinihi, kwenye muda wake insha Allahu taala. Lakini kingine kwenye hii taarifu pia anabainishwa mtu ambaye anatakiwa afunge, min shakhsin makhsus, ni mtu makhsus, na tumesema tutakuja kumweleza huyu mtu na sifa zake takriban saba: Muislam aliyebaligh, mwenye akili, mwenye uwezo, ambaye si msafiri, asiyekuwa na vizuizi wala udhuru. Taban haya yote tutakuja kuyaona kwa mapana zaidi tutakapofika kwenye kipengele hicho. Bishurutin makhsusa, pia kwa masharti maalum tutakuja kuyaona hayo masharti. Ibada ya asiyam katika lugha yake ya kisheria pia inaitwa ibada ya subra, wasummiya siyamu sabran. Ibada ya funga imeitwa pia ni ibada ya subra, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, saumu shahri sabri wa thalathati ayyam min kulli shahrin yudhhibna wahra sadri. Walhadithu akhrajahu al-Imamu Ahmad wal-Bazzar wa sahahahu al-Albani fi at-Targhib wat-Tarhib. Saumu, Mtume alayhi salatu wasallam anasema saumu shahri sabri, kufunga mwezi wa subra. Mwezi wa subra ni mwezi gani? Ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa siyam. Kwa hiyo ibada ya funga ikaitwa kwa jina jingine la subra. Na kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wengi katika wanazuoni wanasema as-sabirun as-saimun, hakika wenye subra watalipwa malipo yao bila ya hisabu. Wakasema subra maana yake hapa ni ibada ya funga. Limadha? Kwa sababu aliyefunga yusabbiru nafsahu anil ma'kali wal mashrabi wal mankahi wa jamii al muftirat, aliyefunga anaisubirisha nafsi yake isiingie kwenye kula, kwenye kunywa, kwenye tendo la ndoa, na isiingie kwenye vyote vile vinavyofunguza. Ndio maana as-sawm inaitwa as-sabru. Turudi kwenye hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, saumu shahri sabri, kufunga mwezi wa subra. Mwezi wa subra ni mwezi gani? Mwezi wa Ramadhan. Wa thalathati ayami min kulli shahr, na kufunga siku tatu kila mwezi. Yudhhibna wahra sadri, ibada hii inaondosha mafundofundo, uchafu, husda, chuki zilizopo katika moyo. Bimaana ibada ya funga ni miongoni mwa ibada ambazo zinasafisha nafsi na moyo wa mfungaji. Ndio maana kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, wasta'inu bis-sabri was-salah, amesema Mujahid ibn Jabr alayhi rahmatullahi ta'ala, as-sabru huna as-sawm. Allah anatuelekeza kwamba wasta'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwenye kufanikisha mambo yenu kupitia ibada ya subra na kupitia ibada ya as-salah. Kwa hiyo amesema baadhi ya wanazuoni, as-sabru hapa, ibada ya subra iliyotajwa hapa ni ibada ya as-siyam, na ibada ya sala inabaki kuwa ni ibada ya sala ile ile. Kwa hiyo katika majina ya ibada hiyo ya as-siyam, na tumelitaja hili katika kipengele cha at-ta'rif kwenye definition, ili tujue kwamba pia ibada ya funga inaitwa ibada ya subra kwa sababu inibeba maana kubwa ya as-sabr. Hapa ndio mwanzo tunapoanzia.
Ni muhimu sana tujue nini maana ya asiyam, nini maana ya funga, ili sasa maelezo mengine yakija tujue tunazungumzia kitu gani. Kwa taarifu hii, inawezekana mtu akaacha kula, akaacha kunywa mchana wote huu, lakini akawa anafanya mengine yanayofunguza katika sheria ya Kiislamu. Hii funga yake kwenye Uislamu haitwi funga, hata kama yeye mwenyewe ataiacha au ataiita kuwa ni funga, kwa sababu funga ni kuacha kula, kunywa na kuacha vyote vinavyofunguza. Kwa yule ambaye ataacha kula, ataacha kunywa, lakini atafanya vifunguzaji vingine, hii funga haijatimia katika kuitwa funga. Au inawezekana mtu akaacha kula, akaacha kunywa, akaacha vyote vinavyofunguza, lakini hana zile sifa za mtu anayetakiwa kufunga. Tumeeleza mfano Muislam aliyebaligh, mwenye akili. Labda huyu aliyefunga kwa kuacha kula, kunywa na vitu vingine, inawezekana sio Muislam, akasema wacha na mimi nifunge nisindikize Waislamu. Inawezekana hii ikawa ni funga kilugha, amejizuia kula na kunywa na vitu vingine, lakini hii si funga kisheria, kwa sababu mfungaji bado hajakamilisha masharti na sifa za mtu anayetakiwa kufunga. Lakini pia kwa upande mwingine inawezekana mtu kajizuia kula, kunywa, kufanya yale yote yanayofunguza ndani ya ule muda wenyewe, na yeye akiwa na masharti yote yale, Muislam aliyebaligh, mwenye akili na mfano wake, lakini maskini kaacha yote haya, hakuwa na nia, hakuwa na nia ya kufunga. Hii pia haitahesabika kuwa ni nia, haitahesabika kuwa ni as-sawm, kwa sababu kumekosekana kipengele muhimu sana, wa hiya an-nia. Ndio maana utaangalia au utaona kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye funga zake za sunna, mara nyingine funga yake ilikuwa inaanza labda tuseme saa 2, saa 3, saa 4. Anakwenda nyumbani kwake, anaulizia, jamani, kuna chai? Akiambiwa chai hamna, kuna cha kutia mdomoni hakuna, kuna chakula hakuna, labda ni asubuhi au ni mchana, anasema idhan ana saim, kama hakuna chakula mimi nimefunga. Taib, funga yake hii inaanzia muda ule aliyotia nia ya kufunga. Inawezekana huku nyuma kuanzia asubuhi hakula, hakunywa, hakufanya chochote cha kumfunguza, alikuwa amejizuia. Lakini kilichokosekana ni nini mpaka asilipwe funga? Kilichokosekana ni ania. Kama nia yake imeanza saa 3, saa 4, saumu yake italipwa kuanzia muda huo. Na hapa lazima tuelewane kwenye nukta muhimu sana. Tutakuja kuzungumza huko mbeleni kwamba funga hii ya fardhi ni lazima uamke na nia. Yaani kuanzia ule muda wa mwanzo wa kufunga uwe tayari una nia ya kufunga, min tului alfajri as-sadiq ila ghurubi shams. Kwa hiyo lazima siku nzima hii ikamilike, uanze funga yako ukiwa una nia. Lakini kwenye funga ya sunna, mfano umeamua tu kwamba leo nafunga, inawezekana ukaamua hata saa 4 asubuhi, madamu tu kuanzia alfajiri ya kweli iingie, hujafanya kitu cha kukufunguza. Haijalishi kutokuwa na nia kuanzia muda huo, kinachotazamwa uwe hujafanya kitu cha kukufunguza. Kwa hiyo inawezekana ukaanza funga yako saa 6, inawezekana ukaanza saa 7 na utalipwa kuanzia pale ulipoanzia. Funga ya Ramadhan haiko hivi. Funga ya Ramadhan ni lazima nia uamke nayo. Ndio maana tutakuja kuona hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, man lam yubayyiti siyam fala siyama la, yule ambaye hataamka na nia ya kufunga huyo hana funga. Hapa inazungumziwa funga ya fardhi. Kwa hiyo kwenye funga ya sunna muda wote unaanza nia yako na utalipwa kuanzia muda huo, kwa sababu sio lazima kwenye funga ya sunna uanzie mwanzo kabisa wa funga. Pale utakapoanzia, madamu huku mwanzo hujaharibu, utalipwa kuanzia hapo hapo. Hii ndiyo maana ya funga katika mtazamo wa sheria ya Kiislamu. Na funga hii au maana hii ya funga tuliyoizungumza inakusanya funga zote, bimaana funga ya fardhi na funga ya sunna, saumu ya fardhi na saumu ya sunna. Hizi kwenye maana ya siyam zote zinaingia kwenye hii taarifa tuliyoeleza. Funga ya sunna na funga ya fardhi inakuja kuachana kwenye vitu vingine, labda agizo lake, agizo la funga ya fardhi ni la ulazima, agizo la funga ya sunna ni la khiari, sio lazima, na tofauti nyingine mbalimbali ambazo wamezitaja ahlul ilmi, tutakuja kuziona huko mbeleni insha Allahu taala. Kwa kuyasema haya, naomba leo tuishie hapa ili tujumuike rasmi tena majlisi ijayo, Tuzungumzie kipengele kingine tukiwa tuko kwenye kipindi chetu hiki, ibada ya funga katika Uislamu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.